Wengine hapa jina lako linakuwa refu, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Mpoki Buya Kamina Mwandagasya ndo jina ambalo limeunganisha ukoo.
Basi sasa kuna ndugu zangu huku wadau wetu wao wananipigia sasa, yule Mwakibuye yuko wapi?
Ni sawa.
Sasa jamani yule
Wakita Mwakibuya ni sawa, Mwandakisha wengine, Mwandagasya, Mwandagosa ni Kibantu Mwakilembe. Hicho ni Kibantu.
Sawa, tunaingia tuko mwezi wa pili sasa, na vita vilianza tarehe 24 ya mwezi wa pili, na watu wengi wanataka kujua hasa kwa sababu ya kile kilichokuwa kinasemekana kuwa Urusi ndani ya wiki mbili angekuwa ameshaichukua Ukraine tayari.
Ndiyo.
Ndizo taarifa watu walizokuwa nazo, sio mimi naongea, ni taarifa ambazo watu walikuwa nazo.
Mwanzoni.
Lakini tunaingia mwaka sasa, maana tumeingia mwezi wa pili, kwa tarehe 24 ya mwezi huu tutakuwa tunamaliza mwaka, na kwa hilo watu wengi wanaona kama Urusi ni taifa dhaifu, kwa sababu kanchi kadogo kama Ukraine ameshindwaje kukachukua ndani ya hizo wiki mbili alizokuwa amezisema?
Ndiyo.
Yaani ndo shida iliyoko hapa. Sasa tunataka wadau wetu waweze kujua kwanza, tunapoongelea haya tunamaanisha nini hasa.
Unachukua wiki mbili nini? Unachukua wiki mbili nini Mwakilembe? Sijakusikia vizuri.
Wao wanasema Urusi, sijui kama walipata wapi hizo taarifa.
Ni CIA. Ni CIA wa Marekani, taarifa za mwanzo kabisa mwaka 2022, mwaka 2021 mwezi wa 12 mwishoni, walisema kwamba kama Urusi angetumia nguvu zake zote, watu watakiwa waelewe hapa kwamba kama Urusi angetumia nguvu zake zote, hivi Mwakilembe unanielewa?
Ndio.
Nguvu zote,
Nakuelewa
kama Urusi angetumia nguvu zake zote, mabomu mazito mazito yale ya nyuklia, masalimati, madini, angetumia nguvu zake zote, isingechukua wiki mbili.
zote.
Sio wiki mbili Mwakilembe, walisema ni siku tatu.
Sawa. Na hizo wanavyosema siku tatu.
Sawa.
Sasa kuna watu wengine wao sasa wanachokiongea yani hawajui kama ni CIA waliongea hivyo kama Urusi. Yani wao wanachokijua, wanajua Urusi ndio aliyesema mimi siku tatu nitakuwa nimeichukua Ukraine. Ndio maana nataka tuliweke sawa.
Urusi sio waropokaji Mwakilembe. Urusi sio waropokaji wala waropokiropoki ovyo. Watu wa kuropokaropoka ovyo ni wa magharibi na vyombo vyao.
Ndio. Ni sawa.
Si utasikia New York Times amesema, si US Magazine amesema, si Israel Times amesema, si BBC wamesema, si Al Jazeera wamesema, si ABC wamesema. Vile ni vyombo vyao, kazi yao kubwa ni propaganda, ili mradi in order to confuse the minds of the people, Kumchanganyia habari binadamu tulimradi liende. Kazi yao kubwa ni propaganda. Urusi hakutamka hivyo, ila kama angetumia nguvu zake zote kuivamia Ukraine, kama angetumia siku tatu, kwa sababu makombora ya Urusi, mabomu ya Urusi ni mazito. Ulaya yenyewe dakika 20 ni nyingi.
Kuimaliza Ulaya.
Ulaya hiyo,
Ndio.
huyo ni Urusi. Hatuzungumzii Kenya wala Malawi hapa, tunamzungumzia Urusi.
Sawa.
Hatuzungumzii Lithuania, si Herzegovina, vinchi vidogo vidogo wapambe hawa. Tunamzungumzia Urusi, taifa kubwa duniani kwa eneo na mipaka, taifa kubwa duniani kwa rasilimali malighafi, taifa kubwa duniani pia kwa kuwa na watu wengi vile vile, taifa kubwa duniani kwa na jeshi la nidhamu, taifa kubwa duniani ambalo watu wake wanafanya kazi usiku na mchana wachoki, taifa kubwa ambalo limewahi kupigana vita vingi na likashinda.
Sawa.
Tunamzungumzia Urusi, hatuzungumzii Tanzania wala Kenya au Malawi au Rwanda au Kongo hapa ambao M23 wanatusumbua.
Yeah.
Hivi Mwakilembe, hawa M23 ni kwamba wametushindwa au?
Unaniuliza mimi kama nani?
Sinakuuliza wewe ndugu yangu. Wanasema kwamba Kongo ina Wakatoliki milioni karibia 80. Wamewashinda M23.
Nikurudishe na mimi nyuma kidogo kwa sababu umeniuliza. Kumbuka wakati wa mzee Kikwete alipelekaga jeshi hapo
Kongo.
Kongo hapo.
Wakakimbia.
Na M23 walikimbia mbio, yaani aliwanyoosha sio kidogo. Lakini baadaye tukaona wamerudi.
Okay.
Sasa kama mzee Kikwete alikuwa amewaweza, naamini sasa ni nini kinachoshindikana?
Okay, sawa Mwakilembe. Nilikuwa nakuuliza tu kwamba M23 kwamba kwa nini, yani kwamba M23 tumeshindwa, ndio nikataka kujua sasa ukaenda kwa Kikwete. Sawa Mwakilembe, sawa. Sawa. Wamesema wao ni Wakongomani na hawaondoki Kongo. Wamesema kwamba kipindi wanachora mipaka walibaki Kongo. Kipindi wakoloni wanachora mipaka wao walibaki Kongo, lakini wao Watusi Banyamulenge. Kwa hiyo wana haki ya kuishi Kongo na Kongo ni kwao, hivyo hawaondoki Kongo. Mimi naomba nisizungumzie hayo Mwakilembe. Mwakilembe, niwakumbushe watu kwamba wasisahau kwamba bado tunawaalikeni wanazengo wakulungwa wazee wa mpekete mpekete kwenye grupu letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tupate taarifa na maarifa zaidi, kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, isipokuwa tuishi maisha ambayo ni halisia zaidi kwa faida ya vizazi vyetu. Basi wasipopige namba 0762 15 50 25.
Sawa.
Nirudi zangu Urusi mimi Mwakilembe.
Karibu sana Urusi.
Kwa hiyo CIA walisema kwamba akitumia nguvu zake zote basi itakuwa ni siku 3. Ana makombora ya nyuklia yule jamaa.
Ndio.
Ana makombora ya hydrogen. Ana chemical weapons. Ana bio weapons au biological weapons. Yule jamaa ana jeshi kubwa duniani. Sio jeshi kubwa tu, jeshi lenye nidhamu. Jeshi lenye nidhamu duniani analo.
Nidhamu.
Kwa ni mtu mzito sana ambaye sio kumbeza beza ovyo ovyo kama watu wanavyochukulia. Sawa. Kwa hiyo sasa hajatumia nguvu zake zote. Akasema ile ni operation tu. Ni operation ambayo itaenda mdogo mdogo ili kuwafundisha wanakulaaniwa adabu. Ni operation ambayo itakwenda mdogo mdogo ili kuwafundisha wanakulaaniwa na kuwasaka manyang'au ambao wamehusika kwa miaka mingi kuwatesa watu wengi wanaoongea Kirusi nchini Ukraine. Kuwafundisha na kuwashikisha adabu.
Ndio.
Kuwafundisha kuwashikisha nini? Adabu.
Adabu.
Na hivi ninavyoongea Mwakilembe, wamejifunza adabu, wameshikishwa adabu. Marekani kuna kikundi kule cha private military group cha Mossad wamesema kwamba wanaondoka.
Hicho kikundi kiko wapi?
Kipo Ukraine.
Cha Wamarekani.
Si Mossad kama unavyosikia Wagner. Wako Mossad Ukraine.
Kwa shughuli imekuwa shughuli.
Kwani Mwakilembe alivyosikia Wagner ukajua Marekani hawana? Wana vikundi vingi kama Wagner. Isipokuwa tu kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Wagner ni hatari.
Ndio.
Kuna kikundi kule kama Wagner kinaitwa Mossad kipo kule. Kazi yao kubwa ni kuajiri mamluki kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. Si wako Mossad kule. Wamepigwa, wamefilisika, wametangaza kuondoka. Nasema hivi, katika ardhi ya Urusi ndani ya Ukraine wataondoka mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Sasa hali ndivyo jinsi ilivyo Mwakilembe.
Ndio.
Mambo ni mukide mukide. Mambo ni magumu kote. Urusi akitumia uwezo wake vizuri, Ulaya hakuna. Au si haya mambo ndio maana Trump ameonya sana. Amesema nimemsikia Putin anazungumzia nuclear. Ni hatari. Nuclear haipaswi kuzungumziwa hata hadharani.
Ndio.
Ni hatari Mwakilembe, ni ngumu mno. Amesema nimemsikia anazungumzia nuclear. Ni hatari mno kwa kiongozi kutajataja nuclear.
Anataja vile anawaandaa nyie wanazengo kisaikolojia. Anawaandaa kisaikolojia ili akishapiga usisononeke sana. Kwa sababu kitu kikizungumzwa muda mrefu zaidi mwisho kinakuwa kweli. Na ni kweli Urusi anaandaa makombora yake.
Yeah.
Amesema pale watakapoona Urusi ipo hatarini atatumia makombora ya nyuklia kujilinda. Anajilinda. Nenda Marekani pale mfuate wewe kwa sababu Urusi akisema nyuklia na wewe mfuate. Anatumia nyingine kwako. Anatumia nyingine kwako na wewe unatumia kwake, anatumia kwako na nyingine. Si simple tu.
Ndio.
Kwa sababu manyang'au wabishi wagumu hawaelewi. So wewe ameshakwambia hili eneo la kwangu hili. Ni kama Mwakilembe unavyoona sasa. Ni kama issue ya Kongo tu na Rwanda. Wapo Watusi wanaishi Kongo, wananyanyasika. Wanateseka, hawasikilizwi, wanatengwa. Hakuna huduma za kidhanini huko, hakuna. Kongo inamuuma.
Ndio.
Na Rwanda inamuuma, naumia kwa sababu ndugu zake ambao ni Watusi ambao wako Kongo wanateswa.
Ndio.
Anaumia. Ndio maana amekuwa mdogo mdogo akiwasupport na kuwaunga mkono au M23 muda mrefu. Lakini Urusi ni tofauti, wale ndugu zake wanaongea Kirusi zaidi. Yale ni maeneo yake katika historia. Ukraine ilikuwa ni Urusi zamani. Kwa Mwakilembe ndivyo jinsi ilivyo, kwamba aliwaambia nitakuja kugeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu.
Yes, nakumbuka.
Nitakuja kugeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu.
Mwitu.
Akasema nitatumia dakika 20 tu kumaliza Ulaya yote. Wamejaa na hofu Mwakilembe. Hivi ninavyoongea unaambia moja ya sababu kubwa ya kwa nini wanasita kupeleka vifaru, kupeleka ndege chini Ukraine, kwa sababu unaambiwa viongozi wa Ulaya wamejaa na hofu.
Baada ya kauli ya Putin.
Wanaogopa sana. Wanaogopa sana Mwakilembe. Imefika hatua sasa wanaogopa.
Na nakumbuka alisema anaweza kuigeuza Ulaya kama makazi ya mbwa mwitu, ila hatutaki kuishi wenyewe.
Mwezi wa 5 aliongea, mwezi wa 5 tarehe 9.
Sana, yes.
Kwamba hatutaki kuishi wenyewe, dunia ni ya kwetu wote sote. Kwa hiyo sasa msituchokoze.
Ndio.
Wewe NATO mbele ya Urusi. Mwakilembe, NATO hata sio Afrika basi tu. Tungekuwa Afrika tunajitambua, tuona uwezo, tungejenga jeshi ambalo hakuna mtu angekuja hapa, hakuna mtu angesogeza mguu wake hapa Afrika, hakuna.
Kweli.
Kwa sababu majeshi yetu wenyewe yanategemea ufadhili kutoka nje. Sio ni akili hiyo. Una jeshi afu eti makamanda, unaita makamanda wanaenda kwa Afrika wajifunzie Ulaya. Sasa huyu anayefundisha makamanda wako, si anajua siri zako?
Kabisa anajua.
Wewe una jeshi, umetoa makamanda wako kama 10 hivi, mwete huyu alikuwa ni kamanda alisomea Uingereza. Sasa Uingereza ni ndugu yako.
Hapo.
Ni ndugu yako.
Na Uingereza